Audio Jungle. Audio Jungle.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki kwa damu ya Yesu. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako tusome neno la Mungu, alafu tuingie kwenye maombi. Ujumbe wangu unasema Babeli lazima iangushwe. Babeli lazima iangushwe. Tulikuwa tunajifunza Jumanne, nilielezea kwa habari ya Babeli kuwa ni mji wa uharibifu. Haleluya. Babeli ni mji wa uharibifu ambayo kwenye Biblia Babeli inazungumziwa sana, na mpaka sasa tunavyoishi wapo watu ambao wapo kwenye mji lakini wao ni kama Babeli, ambao wao huzalisha uharibifu maeneo mbalimbali, huachilia uharibifu maeneo mbalimbali. Na tabia mojawapo ya Babeli, Babeli inatafuta vyenye nguvu kuvizoofisha, au inakuwa na uwezo wa kuviteka vyenye nguvu kutoka kwenye miji mingine, inavichukua vyenye nguvu inavileta pale Babeli ili vijenge mji wa Babeli. Maana yake Babeli alikuwa na uwezo kuchukua watu walio wa Mungu, wenye nguvu, wenye mamlaka, alafu anawapeleka kwenye mji wa kwake wajenge mji wa kwake kwa nguvu na akili walizopewa na Mungu. Vivyo hivyo ndivyo anavyofanya Shetani. Anawateka watu ambao ni wa Mungu, wenye nguvu, ambao wangeweza kufanya vizuri kwenye ufalme wa Mungu, anawatumia wanaujenga ufalme wa Shetani. Amina. Kwa hiyo hiyo ni tabia mojawapo ya Babeli. Lakini ili akuteke Babeli, anaweza kufanya urafiki na wewe, anaweza kufanya kama undugu na wewe, ili aweze kuingizia uharibifu wake kwenye maisha yako. Haleluya. Hebu angalia kwenye kitabu cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli. Unisomee hapo Mwamuzi, Ezekieli sura ya 20. Ezekieli 20 mstari ule wa 12.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 20 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, tena niliwapa sabato zangu ziwe ishara katika mimi na.
Okay, acha hiyo, usome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 12. Wafalme wa Pili 20 12 mpaka 19.
Amen. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 12 anasema, wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari kwamba Hezekia ameugua. Hezekia akawasikiliza, Akawaonesha nyumba yote yenye vitu vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na malihamu ya thamani, na nyumba yenye silaha zake na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Wala hapakuwa na kitu asichowaonesha Hezekia katika nyumba yake, wala katika ufalme wake wote. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yani Babeli. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona, hapana kitu nisichowaonesha katika hazina zangu. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao watakaotoka kwako utakaowazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa watowashi jumbani mwake mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni jema. Tena akasema, je, sivyo ikiwapo amani na kweli katika siku zangu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa kwenye Biblia huyu Baradani ambaye alikuwa ni mwana wa mfalme ambaye ni Baradani, yeye akafanya kama urafiki na mfalme Hezekia. Lakini alichokifanya hapa, aliposikia Hezekia ameugua, akatuma wajumbe wake wakiwa wana zawadi kwa ajili ya Hezekia. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetumwa zawadi, ni kama amekuja kumtakia heri baada ya Hezekia kuugua. Lakini ni mfalme wa Babeli, ambao Babeli huo ni mji wa uharibifu. Ni mji huo kazi yake ni kuteka vitu sehemu nyingine kuja kuviweka kwenye mji wake. Kwa huyo mwana wa mfalme Baradani akatuma wajumbe wake kumtakia heri Hezekia kwa sababu ameugua, akiwa amebeba na zawadi nyingi za kumpatia Hezekia. Na alipofika kwa Hezekia, Hezekia baada ya kupokea zile zawadi akaanza kuwazungusha wale wajumbe wa Baradani. Anawazungusha kwenye jumba la kifalme, anawaonyesha mali na hazina zilizopo mule ndani kwenye jumba la kifalme, anawaonyesha dhahabu na vitu vyote vyenye thamani mule ndani kwenye jumba la kifalme. Wakaona vitu vyote. Sasa baada ya hapo, kumbe hawa bwana walikuwa na nia si njema, ingawa wamekuja na zawadi. Haleluya. Na unafahamu zawadi inaweza ikamfanya mtu afichue vitu ambavyo vimejificha ndani. Kuna vitu unaweza ukavificha kwenye maisha yako, lakini mtu anapokuja na zawadi nzuri unaweza ukaanza kumweleza siri zote za ndani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huu ulikuwa ni mtego kwa Hezekia. Alipoonyesha vitu vyote, neno la Mungu likawa limemjia tayari Isaya kuelekea kwa Hezekia. Akasema hawa ni wakina nani na wametoka wapi? Anasema wametoka nchi ya mbali, nao wametoka Babeli. Anasema wameona nini kwenye nyumba yako? Anasema vitu vyote, hakuna kitu ambacho sijawaonyesha. Haleluya. Tabia ya watu waharibifu, wanapenda kujua mambo yako, pengine wao wasipende wewe ujue mambo yao. Haleluya. Wanapenda kuchunguza sana undani wako, lakini hawapendi wewe ujue undani wao. Hao ni watu waharibifu ambao ni Babeli, lazima waanguke. Haleluya. Kwa hiyo wakachunguza, wakaona vitu vyote. Sasa jambo hili lilikuwa ni baya, ambapo Mungu alikuwa ameona makusudi ya huyu bwana, amewaza nini? Amekuja kuchunguza silaha, amekuja kuchunguza uwezo wa nguvu, amekuja kuchunguza asili ya nguvu zenu, amekuja kuchunguza jinsi ambavyo mnaweza kupambana, na amejua mwanzo wenu na amejua mwisho wenu, alafu anaondoka. Lakini kilichokuroga mpaka uonyeshe hazina zote imekuwa ni zawadi uliyoipokea kutoka kwa hao waharibifu.
Imekufanya moyo wako ufunguke na kuonyesha hazina zote. Haleluya. Sasa neno la Mungu namwambia, anasema sasa sikia neno la Bwana ya kwamba kama wameshaona vitu vyote kwako, basi hivi vitu vyote walivyoviona, haleluya, pamoja na watoto wako watachukuliwa wote, waelekee wapi tena? Babeli. Kama Mungu anasema vitu vyote hivi ulivyowaonyesha vitaenda Babeli, maana yake hawa hawakuja kwa ajili ya ugonjwa wa Hezekia tu, lakini walikuja kana kwamba wamekuja kumsabai kwenye ugonjwa, ila walikuwa na nia nyingine mbaya ndani. Ndio maana kwenye maisha unaweza kuona mtu analeta vitu vyema kwenye maisha yako, haimaanishi ni vyema kwa sababu vinaonekana ni vyema kwa macho, lakini nia ya ndani inaweza kuwa mbaya. Nje unakiona kitu ni kizuri, lakini nia ya ndani ni mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwomba Mungu aweze kufichua ubaya ulio ndani ya mioyo ya watu kabla ya wao hawajatimiza makusudi yao wamekusudia kutimiza. Mungu awafunue nyuma yao, ingawa wanaweza kuonekana ni wema machoni pao, lakini Mungu atupe macho ya kuona nyuma yao wamebeba nini. Atupe macho ya kutambua nyuma yao wamekusudia vitu gani. Atupe macho ya kuelewa wanawaza nini mpaka kutusaidia msaada wa namna hii, wamekusudia nini mpaka kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu. Tukijua nia yao tunaweza tukapokea vitu vyao kwa namna nzuri, na tukijua nia yao tunaweza tukavikana vitu vyao vinavyoonekana ni vizuri vimebeba ubaya nyuma. Vipo vitu vinaweza kuonekana vizuri, lakini nyuma yake vimebeba ubaya. Sasa ni kumwomba Mungu jicho lingine ya kuona ubaya juu ya vitu vizuri vinavyoonekana kwa macho. Wapo marafiki wanaweza kuona wakaonekana ni wema, wakaonekana wanacheka na wewe, wakati mwingine wakakupa na zawadi, ukajua nimepata marafiki, lakini kumbe nia yao wanakupeleleza. Baada ya miaka 2, baada ya miezi kadhaa kule mbele, kuna vitu vibaya wamevikusudia. Leo wanacheka, kesho ili wakucheke. Leo wanacheka na wewe, wanazungumza na wewe kwa namna nzuri, lakini wao wametengeneza mazingira ya wewe kesho sio wakucheke. Anauliza Hezekia, Isaya anauliza wameona nini? Anasema mimi nimewaonyesha vitu vyote. Manake aliwaingiza mpaka chumbani, manake aliwaingiza mpaka kwenye hazina, manake aliwaingiza mpaka, yani hakuna kitu ambacho cha kwake cha siri hakuwaonyesha hawa. Nini kimemloga mpaka awaonyeshe vitu vyote alivyo navyo? Zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu anasema watachukuliwa na vitu vyote vitachukuliwa. Unaona tabia ya Babeli ambayo ni mji wa uharibifu, unakuja kukuchunguza kwanza una nini. Wakati anakuja kukuchunguza unaomba, je, unaombeje? Wakati anakuja kuchunguza unafunga, je, unafunga mfungo wa aina gani? Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Na akishajua hazina ulizonazo, akishajua asili ulionayo, ndio maana utaona Wafilisti wanamtuma Delila sio kumkamata Samsoni, ajue tu asili ya nguvu alizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Babeli inawatafuta watu wenye nguvu. Babeli inatafuta watu ambao wana uwezo ili iwakamate wenye nguvu, au kuwaua na kuzimaliza nguvu zao, au kuwachukua wakatumike kwenye ufalme wa Babeli, sio ufalme wa Mungu tena, wakatumike kwenye ufalme wa Shetani. Shetani anapoona unawika, Shetani anapoona una nguvu, Shetani anapoona unatumika kwa Mungu vizuri, yuko tayari kukuingizia mambo fulani, ili sasa ile nguvu unayotumia upande wa Mungu uhame ukatumike kwenye ufalme wa giza. Hatutakubali Babeli inapoinuka juu ya maisha yetu kwa kutuletea tamaa za mali au tamaa za vitu, lazima Babeli ianguke, sisi tuendelee vizuri na Mungu. Lazima Babeli idondoke, sisi tuendelee kumtumikia Bwana. Haleluya. Wakiona una nguvu fulani, wanataka kukuvuta upande wao, wanaweza kukutamanisha pesa nyingi, wakakwambia unajua wewe una nguvu nyingi, unajua wewe una upako sana, unajua wewe, lakini mbona upako ulionao haukusaidii chochote? Unaishi maskini, Ukija upande wetu wewe, tunaweza tukakutajirisha sana. Hiyo ni tabia ya Babeli, inakusanya wenye nguvu upande wa Bwana ili wakatumike na nguvu zao hizo hizo za kwa Bwana, wakatumike kwenye ufalme wa giza. Tunakataa kutumika kwenye ufalme wa giza kwa damu ya Yesu, na tunakataa wakala wowote kuingia katikati yetu akatumika kwenye ufalme wa giza. Lazima tumtumikie Mungu vile tulivyo. Tabia ya Babeli inawakamata. Unaona hapa anasema kwamba kama Babeli wameona, kama Babeli wameshajua, kama Babeli wamejua asili yako, kama Babeli wamejua silaha zako, kama Babeli wamejua kiwango cha maombi yako, kama Babeli wameshajua kiwango cha wewe kumtumikia Mungu, kama wameshajua, basi sio muda mrefu Babeli atatengeneza mikakati na mipango ya kukuhamisha hapo, uhame uende kwake. Ndio maana shetani hapaswi kujua, hapaswi kuelewa ratiba zako za wewe kumwomba Bwana au wewe kupambana. Shetani anatakiwa kushtukizwa dakika yoyote. Kama umeshapanga, mimi maombi yangu ni saa 1 asubuhi na jioni, basi ni makosa. Yaani shangaa, anashangaa tu ghafla pa. Yeye alitegemea saa 1 utaanza maombi, anashangaa saa 9 mchana, saa 9 jioni umelianzisha, mara ni saa 7 mchana umelianzisha, mara ni asubuhi umelianzisha, mara ni jioni umelianzisha. Ajui kinachoendelea, ajui saa ngapi wewe utatupa kombora zako. Lakini akishajua asili yako, akajua maombi yako yanaanza saa ngapi, yanaisha saa ngapi, hata kuja kwenye ule muda, anakuja kwenye muda ambao wewe umetulia. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Wafalme wa Pili hiyo hiyo, sura ya 24 mstari wa 8. Unisomee hapo mstari wa 8.
Inasema Yekonia alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala. Akatawala miezi 3 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Nehushita binti Elnathani wa Yerusalemu. Naendelea.
Endelea.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya baba yake. Wakati ule watumishi wa Nebukadneza mfalme wa Babeli wakakwea kwenda Yerusalemu, na mji
Usuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku nyuma tumeona kwamba Hezekia anaambiwa kwamba hawa watu watakuja kuchukuliwa pamoja na hazina ulizowaonyesha watu wa Babeli, vyote vitaondoka. Biblia inasema Yekonia akaanza kutawala. Yekonia alipoanza kutawala akafanya yaliyo mabaya au yaliyo maovu machoni pa Bwana. Sasa Babeli inakutengenezea mazingira ya wewe kufanya uharibifu, kwa sababu Babeli haiwezi kukuteka ukiwa kwenye mikono ya Bwana. Kwa hiyo inaweza kukuletea vitu ambavyo vikaonekana ni bora kwako, ni vizuri kwako, kuliko Mungu uliye naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema alipoanza kutawala akafanya yaliyo mabaya. Alipofanya yaliyo mabaya, ndio muda ule ule mfalme wa Babeli anaamka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye mapambano yako yote na maombi yako yote, kitu unachopaswa kukifanya ni kujilinda sasa. Kwa sababu unaposimama vizuri na Mungu, yeye shetani kama mfalme wa Babeli, shetani yeye utafuta nafasi siku ambayo utaingia kwenye makosa, siku ambayo utaingia kwenye dhambi, siku ambayo utamwacha Bwana kwa makusudi, Babeli anainuka na kuanza kukuchukua uwe mateka. Ndipo unaanza kufanya kazi ambayo inaleta faida kwa shetani haileti faida kwa Mungu. Maanake mfalme wa Babeli anapokuchukua unakuwa hauna matunda tena juu ya mji wako, hauna matunda tena juu ya Yerusalemu, hauna matunda tena juu ya Israeli, bali una matunda juu ya nchi nyingine. Haleluya. Kila unachokifanya akiwezi kunufaisha nchi ya kwako, akiwezi kunufaisha kanisa, akiwezi kunufaisha Mungu, lakini kinanufaisha shetani. Kwa Babeli akiona ulikuwa umesimama, akaona umeingia kwenye uovu, sasa unakuwa mateka. Hakuna utakifanya kwenye maisha yako kikaleta faida kwako au kikaleta faida kwa watoto wako, kinakuwa na faida kwa shetani. Ndio unapambana, unahangaika, lakini mwisho wa siku vyote shetani anachukua. Babeli lazima iangushwe kwenye maisha yako. Unaweza kuwa umeokoka, lakini marafiki ulionao wote ni wa Babeli, na tabia yao wao ni kuingiza mambo ya kule Babeli, yani uharibifu wa kule uingie kwenye maisha yako. Ukumbuke huyu Badalani alikuwa ni rafiki, huyu ni mtoto wa mfalme, lakini alikuwa ni rafiki na mfalme Hezekia, lakini yeye ni mtoto wa mfalme wa Babeli. Kwa Babeli inaweza kukutengenezea mazingira leo, inaleta ni kama mna amani leo na Babeli, lakini yenyewe bado inakuchomekea vitu ambayo itakuja kupata faida baadaye kwako au kwa watoto wako. Yaani shetani anakutengenezea mazingira ya urafiki kati ya wewe na yeye leo, alafu yale mazingira yanayo yanakusababisha uwe rafiki na shetani leo kwa namna ya kutenda pasipo kuharibikiwa wewe, lakini siku zinazokwenda shetani anahesabu faida juu ya watoto unaozaa, juu ya mali ulizonazo baadaye. Ndio maana watu watakwambia hivi, mbona sisi hatujaokoka na hatuugui kama ninyi, na hatuna shida kama nyinyi, na hatuna njaa kama nyinyi, na hatuna matatizo kama nyinyi. Kwa wao wanamaanisha wana urafiki na shetani leo, lakini wasijue shetani anapiga mahesabu kwa habari ya kesho yao. Si kama unanielewa? Yaani leo huyu mtu ni kweli anaenda kwa waganga, anafanya, anatumika vibaya, anatumikia shetani na aasiliki, anavaa vizuri, anapendeza, ana magari kuliko wewe, ana pesa kuliko wewe, unasema umeokoka. Ni kweli kabisa, ni yeye amefanya urafiki na shetani ili kupata matunda. Biblia inasema wazazi wao wamekula zabibu, watoto wao wameipata ganzi yake. Kwa hiyo unaweza ukawa kabisa unatumika kwa shetani, unamtumikia shetani, unaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, na tusione umedhurika na ukajisifu, mimi sijaokoka, lakini angalia maisha yangu yanafanana na wewe uliokoka. Haya, wewe mwenye Mungu, sisi ambao hatuna Mungu, haya tuangalie maisha yetu yanafanana, mbona tumewazidi kila kitu? Ni urafiki wa kitambo ambao shetani anakuvuta ili yeye akiwa na mahesabu ya kesho. Ukumbuke Hezekia na huyu bwana wamekuwa marafiki kiasi cha kwamba Hezekia anaamua kumwonyesha huyu wa Babeli hazina zote za nyumbani, zote zote, hakuna kitu. Lakini ona Mungu anachokiona. Mungu haoni urafiki huu, lakini anaona mahesabu ya mfalme Babeli juu ya miaka ijayo. Ndipo Mungu anamtaarifu Hezekia sasa hivi kwamba kwa kuwa Babeli wameshaona vitu vyote, kuna saa zinakuja, sio leo. Sasa hivi ni urafiki, mnacheka, mnakula, mnapeana zawadi, na huyo ambaye ni mtu wa uharibifu wala hajaokoka, hamjui Mungu, anakuletea zawadi, unakula, anakuletea, ana mahesabu juu ya kesho. Ndicho Mungu anachokieleza hapa, kwamba kama wameona vyote Babeli, zinakuja saa. Kama anasema zinakuja saa au kuna siku zinakuja, maanake sio leo. Leo mnacheka, leo mna amani, leo mnapeana zawadi, leo mnaishi vizuri, ila kuna kesho ambayo Mungu ndio ameiona. Kwa Mungu anamweleza Hezekia habari za kesho juu ya mahusiano alionayo kati ya yeye na mfalme wa Babeli. Halo. Unaweza ukawa na urafiki na shetani na tusione madhara, tukakuona unanawiri na ukatusimanga, nyie mliokoka hamna chochote. Mmeokoka nini sasa? Mbona tunawazidi kila kitu? Mbona mna njaa? Mbona hamna kitu? Ni kitambo shetani amekuvuta uwe rafiki naye.
Kesho. Ndio maana kwenye maombi yako Mungu anakufua, Mungu anakutengeneza, Mungu anakufanya kuwa imara, Mungu anakufanya kuwa jitu fulani, Mungu anakufanya kuwa jitu fulani lenye nguvu. Sasa nguvu zako zitumie, lakini hakikisha wale wa Babeli wasishikamane na wewe sana kupitiliza, wakakuchimba ndani ya moyo wako kuhusiana na mambo yako. Wakikuchimba wanaingiza vitu ambavyo vinakuja kuwa na madhara baadaye juu ya wokovu ulionao. Haujanielewa? Naendelea kusoma hapa. Anasema Yekonia alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala. Akatawala miezi mitatu. Miezi ni mfalme huyo ametawazwa baada ya miezi mitatu tu. Haleluya. Miezi mitatu katika Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Nehushta binti Elnathan wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya baba yake. Wakati ule watumishi wa Nebukadneza mfalme wa Babeli wakakwea kwenda Yerusalemu, na mji ukausuriwa. Nebukadneza mfalme wa Babeli akaufikiria huo mji hapo watumishi wake walipokuwa wakiusuru. Na Yekonia mfalme wa Yuda akatoka akamwendea mfalme wa Babeli, na yeye na mama yake na watumishi wake na wakuu wa watu wake na maakida wake. Mfalme wa Babeli akawachukua mateka katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake. Akatoa huko hazina zote za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akavikata kata vyombo vyote vya madhabahu ambavyo Sulemani mfalme wa Israeli alivifanya katika hekalu la Bwana, kama Bwana alivyosema. Akachukua mateka watu wa Yerusalemu wote pia